Kuna mtu akamuuliza kocha wa Simba swali. Sasa swali lingine unaweza kauliza mtu tu anajua huyu sio mtu wa mpira. Kuna mtu kamuuliza swali kuhusu fixture. Shabiki lazima waongee. Unaona? Washabiki lazima waongee. Kwenye mpira watu wengi wa ovyo rahisi kuingia. Mchezo wa mpira hauna ugeni. Tungekuwa mimi na kocha ndo tunacheza pale au tunakimbizana mjini Dar es Salaam hapa, ningeweza kumpoteza. Unaona? Sasa ningemuingiza hivi, ningempeleka huko Kinondoni, ningempeleka Ilala hivi, ningempoteza. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu, ni mgeni kwenye hii nchi.
Mchezo huu wa kesho dhidi ya wenyeji Simba Sports Club. Bila kupoteza wakati, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako namna ambavyo timu yako imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho.
Kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dar es Salaam, tuna siku kama tatu hapa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi vizuri na maandalizi makubwa tulifanya huko kwetu Bukoba. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamilisha mchezo.
Na hali ya kikosi chako, kuna wachezaji utawamiss?
Nafikiri tumecheza Tanga, kuna mmoja alipata red card, nafikiri ndio huyo tu. Lakini wengine wote, squad yote iko vizuri na kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo.
Sawa, coach Mecky Maxime anasema wako tayari kwa mchezo na karibisha maswali mawili kwake. Maswali mawili kwa coach Mecky Maxime. Nakaribisha maswali. Yes, karibu.
Asante. Naitwa Morris na natokea Kishamba Media. Swali langu ni kwa kocha Mecky. Umecheza michezo 11 mpaka sasa hivi, umeshinda michezo mitatu pekee. Mechi iliyopo mbele yenu ni dhidi ya Simba, Simba ambaye hana matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni za ligi. Mmejipanga vipi kwenda kuhakikisha mnachukua alama tatu mbele ya mnyama?
Karibu coach.
Asante. Hii ni ligi. Kwanza ni ligi, kusema Simba haina matokeo mazuri ina maana unawashushia heshima. Unaona? Simba sasa hivi ni timu kubwa, ipo kwenye mashindano makubwa ya Champions League. Unaona? Kwa hiyo sio timu tu ya kuibeza. Unaona? Sisi wenye kazi yetu tunajua ugumu na strong timu tunaenda kukutana nayo. Ni timu ambayo ina muendelezo, ina mfululizo wa mechi. Kwa hiyo timu ambayo iko vizuri. Unaona, kuanzia match fitness mpaka kiakili wako vizuri, kwa sababu kila baada ya wiki siku tatu siku nne wanacheza nini? Wanacheza mechi tofauti na timu zingine. Unacheza mechi leo unakuja kucheza baada ya wiki tatu au wiki nne. Kuna mtu akamuuliza kocha wa Simba swali. Sasa swali lingine unaweza kauliza mtu tu anajua huyu sio mtu wa mpira. Kuna mtu kamuuliza swali kuhusu fixture. Unaona? Na ndio maana akujibu, si ndio? Kamuona tu huyo. Si ndio?
Asante Maxime, tukaribishe.
Kwa sababu kuna muda wa mapumziko. Timu inavyocheza mechi siku moja, siku mbili mpata mapumziko, timu ndio inaimarika. Sasa kwanza tuondoe ile zana siku mbili. Sisi timu zingine ambazo hatuchezi wiki tatu, wiki ngapi, tunaathirika kuliko wale Yanga na Simba ambao kila wiki, kila mwisho wa wiki au baada ya siku tatu siku nne wanacheza nini? Ndio maana wanakuwa wameimarika. Kwa hiyo sio timu za mzaa, na ukizingatia sasa hivi wako kwenye mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga cheza na Waarabu hapa, watu kama Ahali na wanasumbuana nao. Sio kama zamani watu walikuwa wanapigwa 5, 6 ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi kweli Simba na Yanga hao wamecheza na Waarabu. Na Yanga, Simba akacheza na Morocco, unaona, cheza na yule Ahali. Na afu hao sio Waarabu tetesa clean, ni Waarabu wenyewe. Umeona? Lakini watu wanapishana nao na mpira mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambazo huwezi kuingia tu ovyo ovyo kichwa kichwa. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu washabiki lazima waongee. Unaona? Washabiki lazima waongee na humu wengi tunatafuta riziki, unaona? Na kwenye mpira watu wengi wa ovyo rahisi kuingia. Umeona? Mtu atakaa ajui ni rahisi kuingia. Na ndio maana unamuona mtu pia hata maswali akija kuuliza unajua kabisa huyu kavamia. Umeona?
Asante. Swali la pili kwake Mecky Maxime. Yes, karibu. Tapaza sauti angalau usikike nyumbani.
Naitwa Elias Benjamin TBC. Kwa napenda kumuuliza coach kwamba anatumiaje advantage, kocha ni Na tayari Simba ameweza kucheza matokeo kimataifa, ni kwa namna gani anaitumia hiyo advantage? Kwa sababu kocha wa Simba yeye amesema lazima washinde hii game, lakini yeye kama kocha anawezaje kuitumia hiyo advantage kwamba kocha ni mgeni, labda pengine Simba bado hawajakaa vizuri kuelewana, ili aweze na wewe kutoa matokeo hapo?
Karibu coach kwa kifupi.
Mchezo wa mpira hauna ugeni. Tungekuwa mimi na kocha ndo tunacheza pale au tunakimbizana mjini Dar es Salaam hapa, ningeweza kumpoteza. Unaona? Sasa ningemuingiza hivi, ningempeleka huko Kinondoni, ningempeleka Ilala hivi, ningempoteza. Lakini yeye anakuja, wanaocheza ni wachezaji wa Simba ambao almost wengi wao miaka mitatu minne wapo kwenye nini? Kwenye timu. Na principles za ufundishaji za nini ni zile zile. Na mpira sasa hivi ni mpira wa uwazi. Umeona? Mpira wa uwazi, dunia nzima wanaona nini? Mpira. Na sidhani kama yeye mwalimu ni mgeni kwa Simba. Unaona? Uchukulia hata sasa hivi wewe upewe Manchester City au upewe Liverpool, huwezi kuwa mgeni, si ndio? Kila siku unakaa kwenye TV kama mtu wa mpira unaangalia. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu ni mgeni kwenye hii nchi, si ndio? Kwa hiyo tungekuwa ndio hivyo nimekuambia. Ningesema hapa nimpeleke Morogoro twende hapa juu, ningempoteza njiani. Lakini kikubwa wachezaji 11 wa Simba na wachezaji 11 wa Kagera. Kwa hiyo hakuna ugeni hapo.
Asante coach, na sasa tumpe nafasi amesikiza Diego azungumze na yeye kwa niaba ya wachezaji. Karibu hapa tubadilishe viti ili akae kwenye vipaza sauti hivi. Amesikiza coach ameshazungumza kwa upande wa ujumla kwa maana ya kiufundi. Sasa wakati wako kuzungumza na wanahabari namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho.
Cha kwanza nawashukuru Mungu kutupa uhai, sote tupo hapa, na kama wachezaji tunajua umuhimu wa game ya kesho. Ni games ambao hata Adam mwalimu anatuambia au wachezaji tunajua eti ni games ambao ni game ya kujitolea. So watu tuko tayari, tunajua game haitakuwa rahisi, lakini na sisi tutakuja tufanye nini, tupambane kama wachezaji.
Asante. Maswali mawili kwake amesikiza. Yes, karibu.
Diego, katika michezo yenu sita ambayo mmecheza nje mmekusanya alama 4, michezo minne mmefungwa. Nini ugumu wa kucheza michezo ya away?
Kwenye mpira saa hii haina mechi ya away au ya nyumbani, kwa ajili hata away unaweza ukafanya nini, unaweza ukashinda. Tumeshinda, kuna mechi ya Mtibwa ambayo ilikuwa nayo watu waliona kama ngumu, lakini tukaishinda pale Manungu. So sio eti game ya away inakuwa na ugumu fulani tu hivi, ni tu sisi wachezaji kujitolea, kwa ajili wachezaji wengi washacheza pale wapi, pale Uhuru, sio kitu kigeni hapa. Yani ni kitu ambacho rahisi, tutafanya nini, tunaweza tukakifanyia kazi.
Asante Kiza. Swali la pili na mwisho kwake. Swali la pili na mwisho. Asante MECKY, tutapata nafasi ya kuzungumza naye tena. Najua mna maswali mengi kwake. Tutazungumza naye tena baada ya mchezo kesho. Asanteni sana na watakia maandalizi mema ya mchezo huo. Tukutane uwanja wa Uhuru kesho kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Asanteni wanahabari, na huu ndio mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 94 wa Ligi Kuu ya NBC. Mimi ni Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asanteni, kwaheri.